Asante sana baba ya kivita na historia. Labda tukumbushane kidogo katika baadhi ya mambo katika uwanja wa vita, jinsi mambo yanavyoenda. Vita bila washirika tulishazungumza vita bila washirika ni sawa na hakuna. Lakini hata kama una haki kwa kiasi gani, lakini unapochukua hatua ya kwenda kuua, ya kwamba wewe una haki, lakini umeona njia zote zimekwama, njia pekee iliyobaki ni wewe kwenda kuua, mara nyingi hata hiyo haki yako inapotea. Sasa Hamas wana malengo mema sana, wanapigania kile ambacho ni cha kwao, wanapigania haki yao, wanapigania taifa lao la Palestina. Ni jambo jema, lakini kwa sasa hivi kinachoonekana ni kwamba Hamas hawapiganii tena kurudisha maeneo yao, hawapiganii tena kurudisha maeneo yao. Wanapigania sasa hivi, kinachopiganiwa hapa ni kisasi. Kinachopiganiwa hapa ni kisasi, yani kumnyima adui usingizi. Ndio maana nisema wazi ya kwamba vile sio vita, yale ni mauaji. Yaani kitendo cha Hamas kuua Wayahudi hao sijui 1000, bado Hamas hata wao pia hawako sawa. Kwa sababu unapoamini kwamba njia pekee ya kutatua changamoto zako ni kuua, huo mgogoro hauwezi kuisha. Na unapoanza kuua, huo mgogoro hauwezi kuisha. Hiyo kesi haiwezi kuisha kama tu mnaamini kwamba kuua ndo kila kitu. Hata Marekani mwenyewe migogoro mingi ambaye alitanguliza silaha mbele zaidi, hiyo migogoro ilimwacha Marekani na maumivu makubwa sana. Hata Marekani mwenyewe migogoro mingi ambaye alitanguliza silaha zaidi, hiyo migogoro ilimwacha Marekani na majanga makubwa sana. Israeli, lengo la Israeli, kwa sababu japo napokuwa nikiongea hivi watu wao Mpoki wewe, lengo la Israeli ni kuifuta Palestina. Hayo ndo malengo yao manyang'au. Siongee hivi kwamba kukuumiza wewe, nakwambia kile ambacho manyang'au wanakipanga dhidi ya Palestina kwa miaka yote iliyobaki. Lengo la Israeli ni kuwafuta wa Palestina wote. Kwa maana mpaka sasa hivi unakuta sehemu iliyobaki ya Palestina ni ndogo sana. Hiyo Gaza na watu milioni 2 ambao 80% ya watu milioni 2 ni wakimbizi. Yaani wakimbizi, yani ni wakimbizi, yani tuseme kwamba Wapalestina wamegeuka kuwa wakimbizi ndani ya taifa lao wao wenyewe hapo Gaza, wakimbizi. Na ile Gaza haina uchumi wowote ule. Gaza haina uchumi wowote ule, kwa sababu Gaza maji Israeli, umeme Israeli, chakula Israeli, internet Israeli, kila kitu Israeli. Wamekuwa tegemeza, na ndiko huko Gaza ndiko ambako Hamas waliko. Sasa mambo ya amani si suluhu, hayo yalishaisha zamani sana. Hakuna anayetafuta amani pale, wote wale ni wauaji. Israeli wauaji, Hamas wauaji, wote wale. Utakuja na mada zako, wanaua ili kujilinda, wanaua ili kujilinda. Hamnaga mtu anayeua ili ajilinde. Kujilinda sio kuua.
Na dunia nzima yote, hii dunia yote inamilikiwa na Wayahudi. Uchumi wanamiliki wao, teknolojia wanamiliki wao, benki wanamiliki wao, yaani mfumo wa kipesa wanamiliki wao. Israeli inasapotiwa na kuungwa mkono na mataifa yenye mataifa makubwa kiuchumi duniani. Sasa unapochukua hatua ya kwenda kuwaua ukiamini kwamba utawamaliza, sababu kumbuka Hamas wao wala njia, kwa sababu mtu anayejilinda, mtu anayetaka ukombozi hawezi tumia njia ya kuua. Sasa tayari wote wameshakengeuka, Israeli amekengeuka, Hamas wamekengeuka, wanaamini ya kwamba njia pekee ya wao ni kuua. Hamnaga kitabu kinachoruhusu mtu kumuua mwenzake. Hamna kitabu kinachoruhusu mtu kumuua mwenzake, hata kama uwe na haki kwa kiwango gani, lakini unapofika hatua ya kushika silaha na kumuua mwenzako, tayari hiyo haki yako wewe unakuwa umeipoteza kwa asilimia kubwa. Huna haki tena. Hamnaga haki ya muuaji. Muuaji huwa hana haki. Ndicho ambacho kinachoendelea nchini Palestina, nchini Israel. Ndio maana ugomvi wanaoingilia ni wale tu ambao ni wauaji ndio wanaoingilia ugomvi. Wale ambao ni wauaji ndio ambao wanatoa msaada wa moja kwa moja, wale ambao ni wauaji. Lakini mwenye akili timamu angesisitiza kwamba watu wakae chini, lakini sasa hivi kuna Marekani anasisitiza kuisupport Israel ili ijilinde, ili Israel iendelee kuua zaidi. Tunapoambia kwamba lengo la Israel ni kuifuta Palestina, watu mara nyingi huwa hawanielewi. Wanahisi oh, sasa hatuko upande wowote sisi baba wa kivita. Baba wa kivita hatuko upande wowote. Hatuko upande wa Israel, hatuko upande wa Palestina, hatuko upande wa muuaji yoyote yule. Tunakupa uhalisia wa kwamba watu watasema hapana, ni swala la muda tu, swala la muda, muda ndio utakaoamua. Katika vita hakunaga muda ndio utakaoamua. Vita sio maneno nyewe vijana. Vita ni mipango. Hata adui yako, hata kama unaonewa, kama ujipangi utapigwa tu na adui yako. Miaka yote utapigwa tu kwa sababu hujipangi. Na usiingize mambo, ukiingiza mambo ya kiimani katika vitu ambavyo ni reality show utaumia. Kwamba oh, swala la muda tu, swala la muda tu. Hamnaga swala la muda. Lazima ujipange kijeshi. Uwe na jeshi bora zaidi. Ujipange vizuri kwa akili kubwa. Lakini lazima uwe na washirika, lazima uchague washirika ambao wanaeleweka. Sababu hii ni vita kati ya mashariki na magharibi. Ni mwendelezo ule ule tu. Mwendelezo ule ule tangu ambao umekuwepo mwanzo kati ya mashariki na magharibi. Watu wa magharibi wote hata kama wakiongea kwamba oh, tuna ilaani Israeli, tuna ilaani si pale, hata wakiongea, lakini watu wa magharibi wote, Wakristo karibia wote wanasupport Israeli, na Waislamu vile vile wote wanasupport Palestina. Sasa mnapofika hatua mnaanza kushangilia mauaji, maana yake ni kwamba nyie wote mmekengeuka, wote kwa jumla wenu. Uwe ni Mkristo unayeshangilia mauaji ambayo yanafanywa na Israeli dhidi ya watu wa Palestina, unakuwa nawe pia tayari umekengeuka. Uwe ni Muislamu unaoshadadia ama kushangilia mauaji yanayofanywa na Hamas dhidi ya watu wa Israeli, pia na wewe umekengeuka. Mtu yoyote anayesapoti mauaji yeyote yale, huyo mtu tayari na yeye ni mtu ambaye amekengeuka. Sasa huwezi kuelewa, hauwezi kuelewa ninachowaambia, huwezi kuelewa. Kwa hiyo sasa lazima muwe makini. Vita hivi vimeigawa dunia katika pande mbili.
Na unapoona kwamba wewe njia pekee ya kuja kujifurahisha, kufurahisha nafsi ni kuua watu wengine, tayari wewe ni muuaji. Hata kama una haki kiasi, wewe ni muuaji tu. Kwa Myahudi ni muuaji, wale ni wauaji Wayahudi. Lakini pia kwa bahati mbaya sana hali ile imewahamia pia na maadui zao, kwa kwamba pia Hamas pia ni wauaji, wote ni wauaji. Sasa adhabu yake ni kipimo kile kile, adhabu yake ni kipimo kile kile. Lakini katika vita sasa, ili uweze kushinda, lazima uwe vizuri katika mambo yafuatayo. Hapa hakuna imani, hapa uwe na haki, una haki, unaonewa, huonewi, lakini lazima katika ulimwengu wa sasa uwe na vitu vifuatavyo. Uwe na jeshi bora, sio kikundi cha kigaidi. Uwe na jeshi bora, usiunde makundi ya kigaidi, sababu kinachofanyika pale Israel sio vita vile, ule ni ugaidi unaofanyika. Na taswira ama picha ambayo imejengeka ni kwamba duniani kote kwamba Hamas wamevamia Israel, na Marekani na mataifa ya magharibi hawaitambui Hamas kama ni nchi, wanatambua Hamas kama ni kikundi cha kigaidi duniani. Sasa lazima uwe na jeshi bora. Cha pili, lazima uwe na uchumi. Sasa tunasema je, Hamas wana uchumi? Na uchumi ndio kila kitu. Bila uchumi utapigana miaka 100, miaka 200 kwa kuvizia vizia. Utapigana miaka 300 bila uchumi. So utakuwa unatabidi uvizie vizie sababu hauna uchumi. Lakini pia tayari washatengeneza mazingira ya kwamba Palestina sio nchi. Wameshaivuruga yote, Palestina sio nchi. Kwa kinachofanyika pale Israel na Palestina ni mauaji. Vile sio vita, ni mauaji yanafanyika pale. Watu wanalipizana visasi kwa kuuana wao kwa wao. Alafu huu mgogoro haujaanza leo. Maana vijana wa miaka 2000 hawa, miaka 90, nafikiri huu mgogoro umeanza leo. Una miaka 70 na zaidi. Umepita watu, umepita viongozi na bado upo tu. Kwa sababu mgogoro huu haupo katika misingi ya kutafuta suluhu. Upo katika misingi ya nani ni mbabe, nani anamuua nani, nani anamwacha nani, nani kafa zaidi, nani hajafa zaidi. Na cha ajabu ni kwamba dunia nzima yani wanaomsupport Palestina wanafurahishwa na kitendo na hatua za Palestina kuua Wayahudi. Wanaomsupport Israeli wanafurahishwa na kitendo cha Israeli kuua Palestina. Kwa maana yake ni kwamba tayari sasa hapo hivyo sio vita, hayo ni huo ni ushetani unafanyika. Sasa hatupo upande wote sisi wa baba wa kivita, hatuko upande wa Palestina, hatuko upande wa Israeli. Isipokuwa wote tunawaombea kwamba watu waache kuuana wao kwa wao. Hauwezi kuwa upande wa muuaji. Hauwezi kuwa upande wa muuaji. Hata kama una haki, huwezi kuua watu wenzako kwa sababu una haki, huwezi kuua wenzako. Kwa kinachofanyika pale ni visasi juu ya visasi. Sasa swala la muda, kwa muda ndio utakaoamua hiyo mada, achaneni nayo. Kwa sababu katika vita kama una jeshi bora utapigwa kama mbwa koko. Katika vita kama hauna washirika wanaoeleweka utapigwa tu, hata kama una haki ni ya kwako. Katika vita kama hauna teknolojia inayoeleweka utapigwa vile vile. Katika vita kama hujajipanga, huna uchumi, utapigwa vile vile hata kama una haki kwa kiasi gani. Sasa kwa sababu tayari ile nadharia ya utaifa haipo, ile nadharia ya kuwa nchi haipo, sifa yani Israeli hana sifa ya kuwa nchi na Palestina tayari hana sifa ya kuwa nchi. Wote mmoja aliingia pale, wote wameanza kuvurugana, wanauana wao kwa wao, wanamalizana wao wenyewe. Sasa watu wanaomalizana wao wenyewe, wao kwa wao, tayari watu wao wamekengeuka kwa jumla wao wote. Huwezi kuipigania haki yako kwa kuua tu miaka 70. Huwezi kuua tu miaka 70, wanauana tu miaka 70, wanauana tu. Lakini Umoja wa Mataifa upo kimya. Ulimwengu wa mataifa ya Kiarabu upo kimya. Ndio maana hata Palestina waonewe vipi, Apigwe vipi? Dunia ipo kimya. Unajua kwa nini dunia ipo kimya? Unajua kwa nini dunia ipo kimya? Kwa nini Baraza la Usalama la Umoja wa Kimataifa hawajakaa? Kwa nini? Urusi hayuko upande wowote, China wako upande wote, isipokuwa wanalaani kile kinachoendelea. Mtu pale ambaye ameonewa kwa miaka mingi ni Palestina, ndio ambaye ameonewa kwa miaka mingi. Yule ndio anayeonewa kwa miaka mingi. Lakini pia vile vile hauwezi kuwa upande wa Israel. Israel ni uuaji. Hauwezi kuwa upande wa Hamas. Hamas pia ni wauaji. Wote ni wauaji. Sasa lazima watu wapige goti wamwombe Mwenyezi Mungu kwamba haya mambo ya kuuana uana yaishe. Ukifika hatua unaamini ya kwamba utatatua changamoto zako kupitia kuua watu, tayari umeshafeli. Ukifika hatua unaamini ya kwamba unajilinda kwa kuua watu, tayari umeshafeli tayari. Hauwezi ua watu kila siku. Lazima watu wapate akili mpya ya kutatua changamoto zao na kuepuka katika ile dhana ya kwamba tukiua ndio tunakuwa salama.